Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kulivunja baraza la mawaziri la vita la Israel hapo Jumatatu Juni 17 mwaka 2024 kufuatia kujiuzulu kwa wajumbe wawili kati ya watano wa baraza hilo. Baraza hilo la mawaziri la vita, yaani War Cabinet, liliundwa Oktoba 11 mwaka 2023, siku nne baada ya shambulio lililofanywa na Hamas. Hili ndilo baraza lililokuwa na jukumu la kusimamia vita inayoendelea hivi sasa eneo la Gaza. Wajumbe katika baraza hili walikuwa Benjamin Netanyahu mwenyewe, waziri wa ulinzi Yoav Gallant, kiongozi wa upinzani Benny Gantz, mnadhimu mkuu mstaafu wa jeshi la Israel Gadi Eisenkot, mwanasiasa Romi Dermer na Aryeh Deri, kiongozi wa chama cha kisiasa cha Shas. Lakini kufuatia kujiuzulu kwa Benny Gantz, ambaye alikuwa anaonekana kama ni mjumbe asiyekuwa na msimamo mkali juu ya vita inayoendelea Gaza, ilimpelekea Netanyahu kubakiwa na machaguo mawili: aidha kuchagua ujumbe wengine kutoka kundi la wanasiasa wenye msimamo mkali wanaomuunga mkono au kulivunja baraza hilo. Duru zinaonyesha kwamba hofu ya Netanyahu kuwachagua wanasiasa wenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia zaidi kama waziri wa usalama wa Israel Itamar Ben-Gvir inatokana na ukosoaji ambao serikali yake imekuwa ikipata hasa kutoka kwa washirika wake juu ya msimamo mkali juu ya vita inayoendelea Gaza. Hii inatajwa ndiyo sababu iliyomfanya Netanyahu kuchukua uamuzi wa kuvunja baraza hilo. Naye Benny Gantz alipojiuzulu kutoka kwenye baraza hilo la vita, alitoa sababu kubwa hakupata majibu kutoka kwa serikali ya Netanyahu alipohoji ni nini mpango wa serikali baada ya vita ya Gaza kuisha. Lakini wachambuzi wa mambo wanadhani Bwana Gantz aliamua kujiuzulu ili kujitenga na Netanyahu kwa kuwa kura za maoni nchini Israel hivi sasa zinaonyesha kuwa na nafasi kubwa ya kuwa waziri mkuu mpya endapo uchaguzi utafanyika. Kwa hivi sasa masuala ya vita inayoendelea Gaza yataamliwa na baraza la mawaziri la usalama na Netanyahu mwenyewe. Hata hivyo, hali ya kisiasa nchini Israel imeendelea kuwa mbaya kwa upande wa Netanyahu na washirika wake, sio tu kutokana na ukosoaji wa kimataifa juu ya hali mbaya ya kibinadamu eneo la Gaza, bali pia kutoka kwa wananchi wa Israel. Kwani hapo Jumapili maelfu ya wananchi wa Israel waliandamana kuishinikiza serikali yao kumaliza vita inayoendelea Gaza kwa kukubali mpango wa kumaliza vita utakaowezesha mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas kuachiwa huru. Pia kumekuwepo na utofauti kati ya Netanyahu na majenerali wa jeshi la Israel, yani IDF, kufuatia kiongozi huyo kutoa angalizo kwa jeshi kuwa nchi ndiyo yenye jeshi na sio kwamba jeshi ndilo lenye nchi. Kauli ya Netanyahu imekuja kufuatia tamko la jeshi la kusitisha mapigano kwa saa 11 kila siku kwenye eneo dogo la kusini la Gaza ili kupisha misaada ya kibinadamu. Tamko la IDF lilitolewa Jumapili kuamkia siku ya Eid al-Adha, ambayo ni moja ya sikukuu inayosherekewa na watu wengi wa Gaza. Netanyahu na waziri wake wa usalama waliukosoa uamuzi huo wa jeshi huku wakidai jeshi limejichukulia hatua bila kuwataarifu viongozi wakuu wa serikali. Netanyahu amelitaka jeshi kuendelea na mapigano muda wote huko Gaza ili kuweza kuyafikia malengo ya vita yao. Hali ya eneo la Gaza bado ni mbaya kutokana na mapigano yanayoendelea licha ya jumuiya za kimataifa kutaka vita hiyo isitishwe. Tangu mapigano hayo yazuke, tayari watu 37,347 wamefariki eneo la Gaza, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake, huku watu 85,372 wakiwa ni majeruhi. Kwa upande wa Israel, watu takribani 1410 wamepoteza maisha, wengi wao walipoteza maisha siku ya Oktoba 7 mwaka 2024. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa uchambuzi wa kina wa habari za ndani na nje. Mimi ni Jacqueline Kuanda.